Tatizo ni nini mpaka mnyama kafa tatu nyumbani kwa Mkapa atoki mtu?
Hapo ndo umenyooka sasa, hapo umenyooka. Sema tumefungwa goli tatu. Hizo goli tatu tumefungwa na wanaume wenye uzoefu, wenye viwango vya hali ya juu nchini ya Afrika. Sawa mzee, tumeelewana. Sisi kufa tatu, mimi naweza nikasema kwanza, cha kwanza ni tujilaumu sisi kwanza mashabiki wenyewe. Mashabiki tumechangia kwa 50% kufungwa Simba.
Kiaje yani? Jaribu kuelezea vizuri watazamaji waweze kusikia vizuri.
Mimi naweza nikasema kwamba sisi mashabiki tumechangia 50% Simba kufungwa. Tumejaa uwanja, afu kila mshabiki katulia.
Wanashangilia kwa matukio yani.
Yaani maana yaani mtu akipiga chenga, hey!
Chenga.
Akipoteza mpira, ah! Akipiga chenga, hey! Akipoteza mpira, ah! Lakini ukiangalia wale watu hata 30 hawafiki blaza. Wale watu hata 30 hawafiki. Lakini wameanza kuanzia mpira hujaanza, wanashangilia mpaka mpira umeisha, dakika za nyongeza zimeongezwa, wanashangilia mpaka mpira wachezaji wao washaondoka, bado wanashangilia.
Ina maana hilo ndio umekwenda kugundua ndio tatizo na ndio sababu ya nyinyi mnyama kuchinjwa kabisa.
Kaka Bareka ametulazimisha shangilia, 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 lakini bado tumekaa. Shangilia, unaona mtu kabisa anapiga tiktaka pale, amekosa goli pale. Shangilia mtu apate nguvu za kucheza. Wote wote tumekaa.
Ina maana pasipo kushangilia Simba hawezi akashinda.
Naweza nikasema kwamba kuna maana ya kuhamasisha kwamba mashabiki tuje uwanjani. Maana mshabiki kuja uwanjani anaongeza 50% za timu kushinda. Anaongeza 50% za timu kushinda. Angalia timu ambao kwa mfano kwa timu ambazo walikuwa wanacheza bila mashabiki. Unaona mpira wao yani ulikuwa ni mpira, yani mpira wa kawaida sana. Ni mpira wa kawaida ambao kama hii timu ya hii game yetu ya Horoya. Sisi yani tuseme kwamba sisi tu ndo tulikosa chance tu ya kufunga, lakini ile game ilikuwa ya kwetu, pointi tatu zilikuwa za kwetu, hakuna kumlaumu, hakuna kumlaumu sawa wadogo, hamna kumlaumu nani. Hata game ya leo mimi simlaumu kocha, simlaumu sawa wadogo, simlaumu yoyote. Mimi kwa leo bado nalalamika. Sisi mashabiki huu mchezo tumesababisha kupoteza kwa leo. Haiwezekani sisi mashabiki tukae tu yani muda kama vile tunapiga story kama vile tuko nyumbani. Kama vipi? Ahmed Ally usiwe unahamasisha kama wanakuja kukaa pale jukwaani, usiwe unahamasisha, waache waendelee kukaa nyumbani kuangalia mpira kwenye kioo, wazidi kucomment ujinga kwenye peji za Simba. Waendelee kucomment ujinga kwenye peji za Simba ama kwenye magrupu ya Simba. Kama mtego ndo huu hapa kuja kutegeshea, unakuja Taifa afu unakuja kukaa. Umekuja VIP cha kwanza unatia vurugu, unamwagia maji watu, mtu akipoteza mpira, akipiga chenga, maana gani hiyo? Mimi niko nashangilia, ndio maana naona hata sauti sasa hivi imepotea.
Umeandika Saido Ntibazonkiza usoni.
Da, huyu mamba, yani huyu mamba nilikuwa nampenda toka kiwa Yanga.
Unachotakiwa leo.
Huyu mshikaji Saido nilikuwa na, yani ndio ile tu ambao huwezi kufunguka bwana, yule mshikaji anacheza vizuri. Unajua wale ni watani afu na mdomo, afu wakorofi wale wa jamaa. Kwa hiyo ilikuwa inabidi yani nilikuwa nakaa kimya, nilikuwa namwambia ndugu yangu, da Saido bwana. Saido kama hii game tunacheza kama takuwemo, tunakufa. Na kwetu tulikuwa tunakufa. Kwa hiyo yule mshikaji hata game zingine ambao nilikuwa naona wanaenda kucheza, Saido hayupo, nakwambia game wanakufa. Na kweli walikuwa wanakufa. Na ukiangalia mpira wao kwa sasa hivi, Saido hayupo. Unaona mpira wao wanaocheza.
Yanga.
Mmepasuka kwa kitu gani sasa? Kuna sababu
Mimi naweza nikasema hii kupasuka nje ndani bado na mechi nyingi za kucheza. Na hii game na wao hawa kutoka Morocco walikuwa hawajui kama anakuja kushinda hapa. Iki kitu walikuwa wakijui kama anakuja kushinda kwa sababu wanaijua. Wanamjua Al Ahly alikuja hapa akafa, Kaizer Chiefs hakuna timu hata moja. Huu ndio mchezo wangu wa mara ya kwanza klabu bingwa kupoteza hapo kwa Mkapa.
Roho atakuja tena hapa.
Horoya mchumba tu. Kwa Mkapa, Horoya mchumba tu. Ila mimi naomba radhi kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, naomba radhi katika viongozi wote ambao wako ndani ya nchi yetu hapa kwa kuharibu jina letu la kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa leo ndo kwa mara ya kwanza.
Hiyo kwa niaba ya mashabiki, si ndio?
hiyo ni kwa niaba ya mashabiki.
Hiyo ni kwa niaba ya sisi mashabiki. Ila mashabiki mkuwe makini sana, siwataki.
Kocha amesababisha timu ishindwe kabisa, ipasuke nje ndani. Hilo unazungumzaje kwa ajili ya
Mimi naweza nikasema kwa mshabiki leo, kwa mshabiki mpaka leo ambaye analalamika kwamba kocha hajafanya vizuri. Baza kuna mashabiki maandazi. Baza kuna mashabiki damu.
Braza, kuna mashabiki na ni wanachama ambao timu ifungwe bado yuko pale pale, hapunguzi point, bado anaziongeza.
Unaongea swaiba yako hapa katulia kabisa. Mzee, unawaza nini?
Ujue siku zote hamna mtu ambaye anaweza kufurahia matatizo. Wanasema mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda, kudraw. Leo tumefungwa goli 3 nyumbani. Yaani kwangu mimi naweza nikasema ni fezea. Kufungwa nyumbani ni aibu, sio mchezo. Sio mchezo. Yaani kufungwa nyumbani ndugu yangu. Hapana. Hapa mimi nafikiria narudija nyumbani.
Uliacha ahadi mzee wangu.
Mambo nyingi sana. Mpaka mimi kisa kujichola chola hivi unaona hivi kuandika andika Sako Saido. Kwa hiyo nafikiria mimi hapa getini nikitoka hapa kwenda mtaani kwangu Tabata inakuwaje? Ila mwisho wa siku wana Simba tukaze moyo. Huu ni mpira. Huu ni mpira. Vipers alipigwa 5 na hawa jamaa. Hii si timu ya kuibeza. Ina wanaume 11 na si wanaume 11. Mpira una matokeo matatu kama nilivyokuambia. Tumefungwa, tugange ajayo. Tuna mchezo na Azamu. Tuna mchezo na Azamu. Wana Simba wote tuungane kwa pamoja, tuwape moyo wachezaji wawe na morali kwenye mchezo unaofuata wa ligi kuu. Haya matokeo asitufanye tukaanza kulaumu viongozi kwenda kwenye peji kucomment ujinga.
Kwenye kundi mmekuwa wa mwisho mtihani kabisa pale.
Kwanza nikukumbushe msimu wa 2018 19 tuliongoza kundi sisi, Al Ahly wako nyuma. Kwa hiyo yote yanawezekana kwenye mpira. Sisi kushika mkia sio shida. Tuna michezo minne. Kuna miwili Vipers tunacheza naye kwake, tunakuja tunacheza naye hapa. Kuna marudio tunacheza na Horoya. Bado kuna mchezo wetu wa mwisho na Raja. Yote hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, tukifanikiwa kupata pointi 3 pale pale Uganda, tukipata pointi 3 hapa kwa Mkapa na Vipers, tukapata pointi 3 na Horoya, tunaweza tukapita kwenye kundi. Kwenye kundi zinapita timu mbili tu. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Bwana poa.
Tuone ni kwa namna gani tunavuna alama, tena sio moja, alama tatu. Kwa hivyo sasa hivi hesabu tena za kupata sare ugenini hazipo, ni kuhakikisha kwamba ugenini na penyewe pia unashinda. Kwa hiyo tunakwenda Kampala, Uganda kucheza na Vipers. Nguvu, akili, maarifa, jitihada zote ni kuchukua alama tatu Kampala, tukipinduka naye hapa Vipers piga naye tatu, akija Horoya tuchukue tatu, alafu tuangalie mwenendo wa kundi unakuwaje. Tukienda Casablanca kwenye mechi yetu ya mwisho tuwe tumekaa pazuri. Hesabu ni ngumu, lakini kama wanasimba hatutopambana, hatutoshikana, hatutaungana mkono, basi mambo yatakuwa magumu zaidi. Lakini kwa umoja wetu wanasimba, kwa nadharia ile ile ya nguvu moja, mimi naamini nafasi bado ipo. Mimi nitakuwa mwisho kuamini ya kwamba Simba tumeondolewa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Nitakuwa mwisho, bado naamini ya kwamba still we have a chance.